Sawa. Shida tu ipo kule ambako maji yanaenda. Kwa hiyo hapa huu mfuriko uko hapa.
Biashara peke yake
Ah.
Yaani sio lazima kuweka kuweka Tunatengeneza leni
Wanaenda kwa kuyasukuma.
Ikitokea nani zile nani.
moja.
Eh. Hii inaenda mpaka baharini.
Yaani ni hapa ndio nimepata
Bahari
ya hapa ambapo kalvati na hapa. Ile ndio iliyokuwa imepanguka mwanzoni.
Eh?
Ile hapa iliyokuwa na concrete kuna culvert ya chuma hapa ndio ilikuwa imelika mwanzoni.
Eh. Mm.
Sasa hii ni zege ya juzi tu, lakini imebaki hivyo.
Okay. Na hii kubondabonda ni kama kulikuwa kuna maji.
Yaani nani sasa miti nini
Eh. Eh. Naona chuma inapinda hivyo mwanadamu, eh?
hapa kote kulikuwa kumejaa maji. Hii barabara nzima ilikuwa imejaa maji.
Kutokana na taarifa iliyotolewa na LATRA ya kuharibika kwa barabara ya inayounganisha Dar to Lindi, inaunganisha Dar kuelekea Lindi na Mtwara kusini mwa Tanzania, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imetoa taarifa kwa umma kuruhusu mabasi ya Dar Mtwara kupita kwa dharura Songea, Makambako na Iringa.
Mpaka
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini inasikitika kutangaza kuwa kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha mikoa ya kusini mashariki mwa Tanzania, kumekuwa na uharibifu mkubwa wa barabara inayotokea Dar es Salaam kwenda mikoa ya Lindi, Mtwara kupitia Kilwa katika maeneo ya Somanga, Njia Nne, Masaninga, Cheketu na Matanda ambapo barabara hiyo kwa sasa haipitiki kabisa. Kutokana na changamoto hiyo, mamlaka inaendelea kushirikiana na wasafirishaji na jeshi la polisi ili abiria walioshindwa kuendelea na safari warudishwe katika vituo walivyoanzia safari. Aidha, mamlaka inatoa ruhusa ya dharura kwa wasafirishaji ambao ratiba zao zimeathirika na uharibifu huo kutumia njia mbadala kwenda na kurudi Dar es Salaam, Lindi, Mtwara kupitia Songea, Makambako na Iringa mpaka barabara iliyoharibika itakapoanza kutumika. Rai iliyotolewa kwa madereva watakaopita njia ambazo hawana uzoefu nazo wachukue tahadhari zaidi, hususan wanapopita maeneo yenye miteremko au milima na wasipitishe mabasi katika barabara zilizojaa maji katika njia hizo mbadala. Wasafirishaji wazingatie viwango vya nauli kulingana na umbali kama ilivyoonyeshwa katika jedwali ya nauli elekezi iliyotolewa na LATRA. Mamlaka inawakumbusha watoa huduma wote kuzingatia sheria na kanuni za huduma wanazotoa ikiwemo kutumia mifumo ya tiketi mtandao. Watoa huduma za tiketi mtandao wanatakiwa kutoa ushirikiano wa haraka kwa wasafirishaji kutokana na mabadiliko hayo ya njia. Abiria wanakumbushwa kutoa taarifa na changamoto za usafiri kwa kupiga simu bila malipo kwa namba 0800110019/20 inayofanya kazi siku zote kwa masaa 24. Taarifa hiyo kwa umma imetolewa na Mkuu wa Kitengo cha Uhusiano na Mawasiliano, Salum Pazi.